Moja ya hoteli kubwa hapa jijini. Zaki, naomba unitafutie taarifa za Rebeca haraka iwezekanavyo.
I swear I didn't do it, Dorcas. I didn't. They framed me.
Si nilikwambia usipokee simu zake? Ushaniharibia mood.
Yule mtuhumiwa alotangazwa kwenye vyombo vya habari Rebeca yupo hapa nyumbani kwangu.
Okay, umefika wapi? Nakuja, nakuja.
Alifika muda gani hapa?
Yaani kama dakika 45 sasa hivi zimepita.
Se. Anyway,
Nimewapigia polisi kama nilivyokuambia, mpaka sasa hivi kimya.
sasa mimi nachofikiri kwa sababu umeshawapigia simu polisi, tumwache tu sasa hivi.
Vipi lakini?
Sawa? Ngoja polisi wafike kwanza.
Umeongea naye?
Nitaongea naye nini katika situation kama hiyo, Dorcas? Kitu gani anaweza kukuelewa pale?
Sawa, mi madam umekuja, hata kama polisi wakichelewa sina wasiwasi. Yaani nilikuwa naogopa pia niko peke yangu.
Ni sawa, lakini ni vizuri tukasubiri polisi kwa sababu kazi yetu inatakiwa polisi wa kike ndio aweze kumkamata. Sawa? Hata hivyo ulichofanya umefanya kitu cha busara sana. Najua umefanya hii kwa ajili ya kumsaidia Rebeca.
Yeah.
Na alipofika alikwambia kitu kingine chochote labda?
Yeah, kwa sababu mimi nilikuwa nimekaa hapa ghafla nimeona kwenye taarifa habari wanatangaza. Anatafutwa, yaani nashangaa tu ghafla na ikaingia. Na madawa mkononi.
Sasa nimeshangaa kesi yake kwa nini kwa muda mchache vyombo vyote vya habari wametangaza kama habari, yani it's like
Afu yeye mwenyewe anadai haelewi chochote, yani kama mimi hata sielewi.
say
Anasema haelewi yani mwenyewe kilichomtokea. Ila kaingia mikono yote imejaa damu. Unaona mimi mwenyewe nilivyochafuka.
pole, mtakiwa ubadilishe nguo.
Sijui hata vitu gani vinaendelea seriously. Hello? Aha. Sawa, basi sasa hapo kwenye huo mnara hesabu nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu, geti jeusi. Au mtu yote muulizeni kwa Dr. Dorcas. Okay, asante. Mapolisi.
Mapolisi. No, kwa kazi yangu mimi sitaki polisi wanikute hapa. As long mapolisi wapo karibu, naamini watamkamata, vitu vyote vitakwenda sawa. Sawa. Kama kuna issue yoyote itajitokeza utanipigia simu. Sawa Dorcas.
Kwa hiyo unaondoka kabla wao hawajafika.
Hawataki unikute hapa. Sawa.
Sawa basi.
Sawa, nani utanicheki utaniambia nini kinachoendelea. Sawa.
Okay.
Okay.
Daktari,
Oh, mpaka sasa bado uko hapa?
subiri kwanza, mgonjwa wangu anaendeleaje?
Dada, ni hivi. Unajua changamoto katika maisha ni jambo la kawaida sana. Umeshamleta mgonjwa, tumemhudumia na mpaka sasa hivi kimsingi anaendelea vizuri. Nimezungumza na wale wenzako, naona wamenielewa, wamekwishaenda.
Lakini nashangaa na kukuta mpaka saa hizi umelala na vitu kama hivi kweli?
Basi naomba nimuone. Samahani. Usifikirie, naomba unisaidie nusu, yani nusu dakika tu niweze kumuona.
Kumuona nafahamu ni sehemu ya haki yako kimsingi, lakini ukizingatia hali ya mgonjwa aliokuja nayo, majeraha ya tumbo, ya kichwa, amepata kind of brain concussion hivi. Kwa hiyo kimsingi nimeacha manesi wanamhudumia katika emergency room. Nikuombe tafadhali sana, hebu jitahidi kabisa ukaze moyo, sawa? Kwa sababu atahitaji huduma zingine tena.
Samahani, naomba tu nisaidie nimuone. Tafadhali naomba. Yaani hata dakika moja tu mimi kwangu inatosha.
Naelewa hali alionayo, lakini wakati mwingine inabidi tupige moyo konde. Kulala hapa utajikuta unapata matatizo mengine ambayo sio ya msingi wakati huu. Kwa hiyo ningekuomba uende nyumbani ukamwandalia hata mahitaji muhimu kidogo mgonjwa, na hata wale ulioacha nyumbani angalau ukikuona unaweza kupata matumaini kuhusu hali ya mgonjwa hospitalini. Sawa sawa, dada yangu, tafadhali nakuomba usiwe na wasiwasi kabisa kuhusu huduma zetu. Hapa tulipo tayari tumeshamweka katika wakati mzuri zaidi, na nakuhakikishia kwamba atapona na atarudi katika hali yake kama kawaida. Usiwe na wasiwasi, haya ni mambo ya kawaida katika hali ya mgonjwa alionayo. Sawa sawa dada, tafadhali sana.
Usitutanie, tuko kazini. Kama unakuwa unapiga simu kwa vitu ambavyo huna uhakika navyo, unatupotezea muda.
Yaani dadangu mimi mwenyewe nashangaa.
We, hakuna cha wewe dada yangu. Umetuambia mtu yuko ndani.
Rebeca! Rebeca!
Ulikuwa na hakika ulivyotupigia simu kwa yale uliyotueleza?
Unaenda wapi? Unakwenda wapi? Ha? Michelle, una mimba?
Kale. Hivi nani kakwambia kwamba wewe una ruhusa ya kuja hapa kukaa na mgonjwa? Nani alikwambia? Ni yupi alikwambia hivyo? Upumbavu wote unaofanya uone utocheki, sasa unakuja kumfuata huku kwa wema yuko unafanya. Wewe ndio umesababisha mpaka Michael atakujua kwa ajili ya umalaya yako. Sio wewe? Unafanya umalaya mpaka na rafiki zake. Roho inamuuma. Leo unakuja huku unafuata nini? Kipi unachotafuta? Kwa taarifa yako sasa. Leo ndugu zake tumekuja ili ujue kwamba ndugu zake tunamfuatilia. Na ole wako mtoe roho. Utatujua sisi ni nani. Ole wako.
Unajua nakuvumilia sana.
Uwezi kunivumilia wewe. Kufukuza kwake. Mpaka anafikia kujua alikufukuza.
Basi naomba uondoke.
Nani asiyejua? Huna ruhusa ya kunifukuza.
Naomba uondoke.
Wewe huwezi kunifukuza.
Nisije nikakuvunjia heshima, naomba uondoke.
Wewe unaweza kunivunjia heshima mimi wewe? Shika adabu yako tena wewe. Shika adabu yako. Unaweza kunivunjia heshima mimi? Kama nywele yako umeviringa viringa unaonekana mwanamke mstaarabu, kumbe huna lolote, chui tu. Chui tu. Napenda kutoa roho za watu. Ndicho kinachokuleta hapa. Hii. Vitoto wa siku hizi vidogo vidogo tu vina tabia za ujambazi ujambazi. Huu ndio ujambazi. Na upati mali zake.
Jamani, naomba uondoke. Kwa nini unakuwa sio mwelewa? Wewe mbona unakuwa mwili tu akili au
Utanifukuzaje wewe so?
Wo jamani.
Daktari, bora dokta umekuja.
Please, please. Naomba.
Naomba huyu mwanamke hatoki, hana ruksa ya kukaa na huyu mgonjwa.
Okay. Samahani sana. Unajua hii ni hospitali na tunatoa huduma kwa wagonjwa tofauti tofauti. Kuna wenye moyo, wenye changamoto zingine ambazo hazihitaji kelele namna hii. Tafadhali nakuomba kidogo mpumzike hapo nje.
Samahani dokta. Kwa hilo samahani. Ila mimi kwa kifupi nimemletea mgonjwa chakula, ndio kisa cha kuja leo. Sasa nakuja hapa, nakuja kukutana na huyu. Na huyu ngoja nikwambie, huyu ndio kasababisha mpaka nani
Okay.
wewe chunga mdomo wako.
No.
Mdomo unaponza kichwa, eh?
Please, please, please.
Wewe usinipande tena kichwani.
Tafadhali. Naomba tusikiliza.
Unajua nimekuacha kumebwabwaja, lakini nimekuangalia tu.
Naomba tusikilize. Please, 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 please.
Mtu mzima hata kujiongeza hamna, unaendelea kuongea. Sina adabu nini? Wewe ndio ulinizaa ukanilea.
naona bado anapiga makelele. Naona bado anapiga makelele.
Dada, naomba tusikilize.
Una discipline nini? Wewe una adabu.
Naomba tusikilize. Basi tuende nje.
Ungekuwa na adabu ungesubiri mgonjwa mpaka afike hospitali ndio uje.
Tuende tukajadili.
Wewe ungekuwa na adabu ungekuja mpaka hapa.
Mgonjwa unamletea chakula.
Kwa nini usingeenda kwenda kumchukua nyumbani ukamleta hospitali?
Dada, naomba tukajadilia mambo nje tafadhali. Tusivunje utaratibu sasa.
Wewe unakuwa kuwa tu unakuza kuza tu mwili lakini akili hamna.
Hawa watoto wa siku hizi sijui wanalelewa vipi. Hawana discipline.
Discipline kitu gani?
Naomba tafadhali.
Discipline ningeolewa, eh? Ningeolewa kama discipline.
Ungekuwa umeolewa ungemfanyia umalaya mume wako.
Ningefanyia wewe una hakika kama mimi malaya.
Mwanamke muhuni.
Wewe, kuona mwenyewe.
Wewe muhuni.
Bado yako huko.
Wewe huyu muhuni tu.
Najua.
Mimi nimeleta chakula hapa.
Nakuomba tafadhali twende nje, hospitali hii ina wagonjwa tofauti tofauti.
Daktari mwenye matatizo kashaondoka. Mimi nimeletea chakula mgonjwa, kuna shida gani? Si nipe chakula.
Okay, sawa, tunashukuru, lakini kwa sasa hivi kwa hali aliyokuja nayo mgonjwa haipashwi japo hata chakula cha aina yoyote kiingia zaidi ya maji. Kwa nakuomba chakula hicho utamletea baadaye, sawa eh?
Sawa.
Sawa mkubwa.
Sawa, lakini mimi kwa kifupi niko nje na sitoki. Huyu mwanamke haruhusiwi.
Nakuomba.
Mimi sitoki.
Sawa.
Niko nje.
Sawa, nakuomba.
Kwa taarifa kuna kama unamruhusu ruhusu kwa njia za panya panya, daktari utanijua. Mimi utanijua vizuri tu. Haki ya Mungu tena mimi utanijua.
Bosi.
Nataka nikuone sasa hivi.
Na bosi mimi?
Wewe ndio, kwani naongea na nani?
Zaki.
Najua naongea na Zaki.
Ah, bosi, niko mbali sana. Hebu ongea tu hata kwenye simu tumalizane tuende shida bosi.
Nisikilize. Nitakuelekeza mahali nilipo na nataka uje sasa hivi.
Grayson.
Yes. Okay, listen, Rebecca. Listen. Nisikilize kwa makini sana. Polisi wanakutafuta mtaani. Kila sehemu polisi wamesambazwa wanakutafuta Rebecca. Kwa hiyo ningependa wakati tunazungumza sasa hivi ujaribu kuniambia ukweli, nini kilichotokea mpaka polisi wamesambazwa kwa wingi kiasi hichi, mpaka media zote zinatoa picha yako kwamba unatafutwa na jeshi la polisi nchini. Katika experience yangu ya kuwepo katika vyombo hivi vya ulinzi na usalama, sijawahi kuona muuaji anatafutwa kwa nguvu kubwa kama sasa hivi. Unanielewa Rebecca? Na nataka hapa tuongee. No, relax, relax. Nataka tuongee kama mtu na rafiki yake. Jaribu kuwa mwazi, nione jinsi gani naweza kukusaidia. Nafikiria mimi ndio tumaini pekee lililobaki kwako. Kwa hiyo ni vizuri ukanieleza ukweli, nini kilichotokea. Usinifiche Rebecca. Umenielewa Rebecca? Tumekubaliana kwanza? Okay, that's fine. So nitachukua sauti yako in case kama tutahitaji kutumia mbele ya safari, sawa?
It's okay.
Okay, now you can start. Nini kilichotokea?
Nilitumia ujumbe wa message na mfanyakazi mlinzi wa dukani kwa Daniel na mimi aliniambia kwamba ana ujumbe wa Daniel, ana taarifa ambazo zinaweza mimi kunisaidia kujua why Daniel amebadilika kiasi kile. Kwa hivyo si vyema kuzungumza kwenye simu, nionane naye, na alipropose tuonane hoteli. Nilimshirikisha bibi. Bibi akataka kwenda na mimi, lakini nikamwambia hapana, acha niende mwenyewe because watoto hawana mtu. Nilitoka nyumbani nikaenda hoteli husika. Nilifika nikampigia simu mara kadhaa hakupatikana. Nikaenda reception nikaulizia kama wanaweza wakampigia kwa sababu aliniandikia room aliyokuwepo. Wakasema floor nzima ina matatizo ya simu kwa siku hiyo, bado hayajatengenezwa. Nikasita, nikasema sawa, nikaondoka. Nilipoingia kwenye gari, I just don't know, Grayson, sijui what happened, sijui.
Nani?
Ni mkuu. Mimi nifungulie.
Relax. Yeah, just police, relax, relax. Ukipaniki unataka utoe sauti ya nini? Relax. Say relax. Sikia. Umeona kile chumba? Focus, focus please, focus. Nisikilize kwa makini sawa. Umeona kile chumba? Unakiona? Umeona kile chumba? Nenda kaingie, funga mdomo wako. Tumeelewana? Okay, just go. Just go. Just go. Okay, just go. Just go. Nenda kaingie chumba. Sawa.
Relax, just.
Kaa. Kaa hapo chini. Zaki. Kaa.
Sawa.
Subiri. Zaki.
Naam bosi.
Watu wengi hawamjui Kambona ni nani. Na miongoni ya watu ambao hawamjui Kambona ni wewe.
Mimi bosi.
Ndio.
Mimi nakufahamu bosi. Nakufahamu vizuri tu bosi.
Kaa chini. Kaa chini.
Sawa.
Zaki.
Naam bosi.
Hivi kwa nini unafanya hivi?
Mimi bosi.
Nazungumza na wewe ndio.
Mimi bosi, haki ya Mungu tena. Haki ya Mungu tena bosi, unajua mimi na wewe tumetoka mbali sana ujue. Mbali sana bosi.
Tungekuwa tumetoka mbali hivyo na unafahamu hivyo, usingefanya ulichokifanya. Zaki. Wewe kuichezea familia yangu?
Asante. Kweli kweli bosi.
Yaani mimi sipo, niko kwenye matatizo na kukabidhi familia yangu kwamba uitunze uitazame, alafu unafanya upuuzi. Zaki.
Bosi, mbona mimi sijawahi hata siku moja.
Kelele wewe. Michelle ni mjamzito na wewe unahusika.